Kapteni, kwanza pongezi kwa mechi ya mshindi wa tatu, tiketi ya moja kwa moja umeweza kujikatia hadi County League. Pengine unazungumziaje Mili kwa ujumla tangu mlipoanza hadi sasa, unazungumziaje?
Acha nizungumzie hivi, tuna furaha sana. Game haikuwa rahisi, game imekuwa ngumu, kujitahidi na kujitolea. So far game haikuwa soft sana vile. Nashukuru tumejipatia tiketi ya kuingia county, but only acha tusherehekee kwa uwezo wetu wenye tumeonyesha siku ya leo hii. Tunashukuru sana kwa mashabiki pia, hata ile bodi yetu ya Wolf pia, acha ni yepeheko pia tunashukuru kwa uwezo kwa leo pale tumefika hapa.
Babiloni ndo mpinzani ambaye kwamba mlikuwa mnamenyana siku ya leo, lakini awali tayari mlikuwa mmekwisha kucheza goli moja awamu ile ya makundi. Leo pia goli moja. Siri ni gani? Mbona goli moja?
Siri ni kujituma na kujitolea na kujiamini. Kama vile nimekwambia awali, game haijakuwa rahisi. Pia walikuwa wamejipanga vilivyo, lakini wanambweha pia wamejipanga. Tumevamia msitu na msitu ukiwa mbweha huwa wanyama wanatoroka. Mbweha tumevamia msitu, lazima wakimbie. Lazima tu heshima ipatikane hiyo kwa incha hivyo.
County League sio rahisi, mnakwenda pale County League, pengine matarajio yako ni yepi? Nyinyi mnakwenda kama underdogs kama wanavyosema, kwa sababu nyinyi mmetoka daraja la chini na kuna timu ziko pale juu, mnakwenda kama underdogs wanavyosema. Pengine mtazamo wako na matarajio yako kuelekea kwa County League ni upi?
Acha niseme tu County League game sio rahisi, pia siri pia ni kujituma kila pahali yani. Kama walivyosema ni underdog, acha sema sisi ni underdog, acha tukaonyesha uwezo wetu. Pia sisi nafasi tuko tunayo, na pia sisi hatuko vibaya, tuko vizuri na tunaenda kunani kujituma, na uwezo wetu pia unaonyesha kuwa sisi tunaweza.
Ndio, uwezo upo, na kama ilivyoweza kushuhudia mechi kadhaa zenu, tumeona uwezo kweli upo, uwezo wa kaunti upo. Pengine ni mlifeli wapi hamkuweza kutinga fainali? Pengine ni kipi ambacho kilikuwa setback ikawafelisha?
Ni ukosefu wa umakinika center back yetu, lakini sasa pia upande mwingine referee aliwabeba pia. Sasa sisi mchezo ukiwa hivyo tu tunakubali kunani kubali tu mshindi. Unajua si kubali kushinda sio mshindani. Sasa vile tu my mistake pia unani utoka pia katika changamoto za nani za mpira.
Asante sana kapteni, na pengine neno moja kwa mashabiki ambao wamesafiri na nyinyi na wale ambao wanategea mitandaoni.
Ni shukrani kwa dhati kwa sababu wamepatia tu yani jitahidi zao pia na kutupatia support kwao tu, yani nawapatia tu yani congrats tu, na waacha tu Mungu awabariki awe nawe pia naye kutoka hapa mpaka majumbani kwao pia wafike salama tu. Pia nako kuna shabiki wangu sugu hapa pia na ningependa tu kupatia mic ya zungumze naye. Pia shabiki wangu sugu alikuwa nani shabikia tu kama vile niite tu kijana Saka tu. Sawa. Karibu.
Shukran.
Shabiki mkongwe na shabiki anayeenzi timu ya Wolves. Mambo vipi brother?
Mambo poa sana, hofu kwako brother.
Asante sana, mimi niko salama. Bila shaka wewe, haya hayakuwa matarajio yako ya kuweza kumaliza nafasi ya tatu, pengine unazungumziaje Wolves kwa ujumla?
Wolves ni timu kubwa Magarini. Mimi naamini Wolves ndio timu kubwa Magarini, lakini sema mpira pia hudunda na pia changamoto moja mbili tatu pia hutokea kwenye klabu na unapata wameluzi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo nafasi tulio pia nashukuru kwa sababu tumetoka mbali toka tulipoanza mpaka hapa tulipofikia, tumemaliza sehemu ya tatu. Kuna watu wametamani wafike hapa na wameshindwa kufika.
Pengine wewe kama shabiki sugu wa klabu ya Wolves, pengine timu inapokosa kusafiri ama inapokuwa na changamoto za kutosafiri, wewe huwa unalihisi vipi jambo hili?
Mimi huwa najihisi vibaya sana, na kusema kweli sisi klabu yetu haina mfadhili, so unapata tunapambana wenyewe kama wenyewe. Sasa kama changamoto ziko, inabidi tunakabiliana nazo, tunasaidiana hapa na pale kuhakikisha tumefika pale kwenye tunahitajika, tukacheze mpira na turudi.
Shukran sana ndugu yangu kwa neno lako moja kwa mashabiki wenza pengine ni gani tukimalizia?
Mi napenda niwaambie mashabiki wa Wolves na sio wa Wolves, hata wale mashabiki wa timu zingine wenye wanaona Wolves inacheza mpira bora, tunawakaribisha sana, mjiunge na mimi tushabikie sote kwa pamoja, Wolves tuisukume ingie pale county, ikiwezekana hata tuende regional. Hizo ndo malengo za timu yetu.
Shukran sana kaka, safari njema na kila laheri kuelekea kwa County League.
Shukran.
Coaches, pongezi sana kwa kujikatia tiketi ya kuweza kufuzu moja kwa moja kwenye ligi ya kaunti ya Kilifi. Pengine jaribu tukuelezea furaha yako iko vipi?
Mimi kwanza nichukue tu fursa hii kwanza kuweza kuwapongeza wachezaji wangu toka tulipoanza kabisa mwanzo hii wa sub county, tulivyoanza kule chini kabisa mpaka kufikia level hii yenye tumefikia leo. Nawashukuru sana maplayers wangu kwa sababu tumeshang'ang'ana sana. Ukiangalia timu yangu vile ilivyo, iko chini sana, hatuna masponsor, hatuna mtu mwenye anatusaidia, ni sisi wenyewe tunajisimamia sisi kama wenyewe, lakini maplayer hawajakufa moyo. Tumemaliza nafasi ya tatu, pia tukawa tushatolewa nje kwa main league tena baadaye tukapata nafasi tukaingia. So nashukuru sana yani maplayers wangu kwa sababu wameshang'ang'ana. Ukiangalia jana tulipoteza game, maplayers wangu walikuwa disappointed, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tukapana moyo. Leo tumekuja tena, wachezaji wameng'ang'ana sana, so na nipongeze tu kwa maplayer wangu.
Bila shaka Adward kule timu zitakuwa zinaongezeka, tunatarajia dabi kweli kweli msimu ujao. Pengine unajipanga vipi? Iko hope pale pia vile vile, huenda Adu Vipers wakawa pale kwenye ligi ya kaunti. Endapo mtapangwa kwenye kundi moja, kutakuwa na dabi zingine za kuvutia sana. Pengine umejipanga vipi kuelekea kwa County League hasa kwenye hizi dabi?
Ya, mimi kiukweli timu yangu sasa iko imara na venye tunaenda level nyingine, kiukweli mimi nitajaribu kuimarisha tu timu yangu safu zote, safu ya ulinzi, safu ya katikati na hata pia safu ya ushambulizi.
Na pengine naarifiwa kwamba klabu ya Wolves imejaza wachezaji wengi ambao bado wangali shule. Next season pengine mipangilio itakuwa gani kuelekea kwa County League, kwa sababu endapo watakuwa nakosekana wachezaji ambao wako shule, pengine mipango itakuwa ni gani ama alternative itakuwa ni gani?
Kiukweli mimi ninajitayarisha sana na niko na wachezaji wengi, kwa hiyo hata hakuna tatizo juu ya hilo.
Kila laheri kuelekea kwa County League. Pengine neno la mwisho kwa mashabiki na wale ambao wamekuzunguka wote kwa ujumla.
Mimi tu niseme asante sana kwa mashabiki wangu wa Wolves, wachezaji wangu especially wachezaji kama kina Mshale, kina Carlos na wale wengine wote kina Bidii, ni wachezaji ambao wameshang'ang'ana sana. So morali na mashabiki zangu kule nyumbani najua sasa hivi wanatusubiria sana kwa hamu na gamu. So asante sana.
Shukran sana coaches, na wakati mwema.